Jina yangu sasa kutaja mtu. Anaita Musonye anafanya, lakini shida imekuwa nini? Ni nguo. Shika kama unanishika.
Asante
Jina haitakuwa shida. Ya kuwa kuhani haitakuwa shida.
Musonye, asante.
Shida ni mavazi.
Na ndio mimi nasema hili vazi bado mimi naongea tu na sitaki kuchukua muda mrefu. Mtu ukitaka tu kuwa mtakatifu hata bila vazi, hata hii wasichana yetu mnasema wanashuka nywele, hata wengine ni watakatifu kutushinda. Tunaweza rudi tu hapo. Hata huyu mwenye anashona tu hiyo vazi, mimi nimekuambia unawajua, and they are there, tuko nao hapo. But tukienda hapo Mungu atatuchukua makosa. Wacha tuseme tumeokolewa kwa neema. Cha pili, tutatumia neno ambalo nilikuwa nasikia wakiambia Agutu. Ni sawa tu, hata hawa wazee wanasema wanakufa, askofu anawaua. Alikuwa akiwaambia huyo. That's why unaona amesimamisha makuhani for 3 years. So hatukufi, tunakufa. Mimi ile kitu tunasema ukifa kifo imefika. Bwana asifiwe. Tukiweka tu kifo hii, kifo tutakufa. Tukileta mila zetu tena sana kwa kanisa, watu hao tutatawanyika, kila mtu ataenda kwa mila yake. Lakini tukileta Yesu kwa kanisa, Yesu atatutawala. Na askofu anamaliza anasema, tukikufa, iko tofauti ya moyo ya mwanamke na moyo ya mwanaume, inabaki moyo ni moja. Bwana asifiwe. So tunaweza kuwa tunasimama, tunaona kama hao mama ni najisi, but hao mama ni watakatifu, wataurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Naweza kuwa mimi nasema mimi ndio mzee wa wazee, nafanyanga hizi kazi, mwishowe nitaenda jehanamu. Tuombe Mungu atusaidie, tumlilie Mungu atusaidie, tuokoke ndani ya mioyo yetu. Hata kijana mdogo tujue tu ameokoka, anaenda mbinguni. Kijana awache dhambi, kijana ajue sasa ni pasta, awache mambo ya mipango miwili, asaidie kanisa, sababu hata tukimwacha pale wake zetu wanazaa. Mimi ni county bishop nazaa. Kibiego anaendanga fanya mtana, kuja kuwekea mtoto yangu mkono. Hii inaleta tuta. Bwana Yesu asifiwe. Kibiego anatumia tu sema. Yeah, sorry. Azuna anaendanga kando, nasema alisema Kibiego. So tuache tu mtu kisha kuwa pastor, mtu kisha kuwa chief minister, omba kama damu mbaya ilikuwa ndani mwako, hiyo damu ifanye nini? Iondoke. Ili unataka kufanya kazi ya uaskofu. Sababu Paulo anapoongea katika Timotheo anaanza na neno na askofu mpaka anakuja anamaliza na shemasi. So hata shemasi anakuwa tu kwa askofu. Bwana Yesu asifiwe. So tukitaka mahali tutaingia, mtu yeyote ambaye anapewa uongozi, mimi naweza kusema achunguzwe. Miaka za pale nyuma enzo, si mlikuwa mnachunguzanga Azuna mpaka nyumbani, alafu saa hii ni vile tu wananiteua hapo. Amen. Sasa nimegundua kumbe tutazidi tuombee hili kanisa. Inaonekana kona kona iko ndani mingi na watu ni wachungaji. Mungu asaidie watu watoke kwa kona kona, wasimame kwa madhabahu, wahubiri neno la Mwenyezi Mungu. Mungu awasaidie waende mbinguni. Tuache mambo ya kona kona. Mungu atatupiga na hiyo vazi, bila hiyo vazi, hiyo kona kona unaenda ni kesho tu utapigwa. Toka kwa kona kona, simama na mke wako, ni very smart. Ashuka asishuke, ni very smart. Mungu akusaidie uende wapi? Mbinguni. Mwanamke asimame na bwana yake kiwete kama Azuna namna hii. Siku moja Mungu anaweza nisaidia nikimbie ushuhuda dakika moja vile nakimbianga, alafu narudi nakuwa kiwete. So tusiende kona kona. Mi naomba hapo, kama mnaenda kona kona muache bwana.
Asante. Hamjambo nyote. Asante kwa Maoni ya.